Na mtazamaji, maafisa wa polisi katika kaunti ya Embu wameanzisha uchunguzi wa kifo cha mwanamke mwenye umri wa miaka 37 anayeshukiwa kujitoa uhai. Mwili wa Nancy Njoki ulipatikana umening'inia kwenye kamba ukiwa uchi katika nyumba ya kukodi katika kijiji cha Kang'ethia. Mumewe mwenda zake Mremi Karonja mwenye umri wa miaka 31 hakuwa nyumbani pale majirani waliporipoti kifo cha Njoki. Karonja alikamatwa na hadi sasa amezuiliwa ili kusaidia katika uchunguzi. Kulingana na wakazi wa kijiji hicho, wanandoa hao walikuwa na matatizo ya kinyumbani kabla ya tukio hilo. Kulingana na naibu kamishna wa Embu Kaskazini William Owino, visa vitatu vya kujitoa uhai vimeripotiwa katika eneo hilo katika mwezi wa Agosti. Mwili wa Njoki umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Embu Level 5.
Are customer yakwa itagwa twitagwa undu umwe turetanaga namesake namesake.
Uguo riu ningi maundu makiava ngati wa.
Watu waende pande ya nje.
Unapoongea na wenzako, uongee na majirani, uongee na marafiki, uongee pamoja na maofisi zetu, maafisa wetu, tunaweza kusaidiana na wewe ili upate mashauri ambayo yanaweza kuzuia wewe kuchukua hatua ya kujipeleka na kujiua ama kwa kujinyonga.